Pia akatueleza habari namna gani watu wa Firauni na Firauni mwenyewe namna walivyoangamia katika bahari, tukawa tuko sawa katika haya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutueleza habari za Banu Israil, bado hazijamalizika na bado anaendelea Mwenyezi Mungu kutuwekea mstari namna gani watu hawa walikuwa wakiishi na Musa. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, kumbukeni wakati tulipompa Musa kitabu cha Taurati, wal furqan, na furqan kwa maana ya kuwa kitu kinachotenganisha baina ya haki na batil, la'allakum tahtadun, huenda nyie mkaja kuongoka kutoka katika upotofu na kuja katika mwanga wa hidayah. Hii ndiyo sehemu ambayo jana tulikuwa tumesimamia kuhusiana na habari za Banu Israili. Tukiendelea na habari zao hizo hizo, Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka wakati Musa aliposema kuwaambia watu wake. Watu gani? Alladhina abadu al-ijla, wale watu ambao walikuwa wameabudu yule ndama. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka wakati Musa aliposema kuwaambia jamaa zake, ya qaumi, enyi watu, innakum, hakika nyie, dhalamtum anfusakum, mmezidhulumu nafsi zenu, bitikhadhikumul ijla, kwa kule kumfanya ndama wa ng'ombe kuwa yeye ndo Mungu. Ni dhulma kubwa ya mja kumwabudu kiumbe, na ni dhulma kubwa zaidi ni kwamba kiumbe chenyewe wamemtengeneza kwa mikono yao. Samiri amechota mchanga ambao mnyama aliyekuwa amepanda Jibril akatengeneza kindama lahu khuwaru, akawa anatoa sauti. Kwa hiyo kwa kufikia hadi hii, aya ya juu jana alituambia thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha tuliwasamehe pamoja na hili kulifanya, tumewasamehe, huenda mkawa na shukurani kwamba Mwenyezi Mungu tumemkosea, lakini bado Mwenyezi Mungu amerudi kutusamehe kama wakosefu ni waja wake. Yeye aliishia hapo. Banu Israili ni waja wagumu sana. Hawakuishia hapa kwa sababu tu Mwenyezi Mungu aliwasamehe, wakaendelea na mambo yao. Waliona tayari kama Mwenyezi Mungu ametusamehe, basi tunayo haki ya kukosea tena kama viumbe, na Mwenyezi Mungu anayo haki ya kutusamehe tena kama Mwenyezi Mungu. Wakarudi katika mistari yao ile ile waloizoea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia namna gani Mwenyezi Mungu alimuelekeza Musa namna ya kuishi na Banu Israili, lakini hawakuwa waelewa. Lakini pamoja na hayo, Musa aliwaambia ndiyo toba yao kutokana na ugumu wao, kutokana na maisha waliojipangia kuishi. Mwenyezi Mungu akaona hawa namna ya kwenda nao ni vile wanavyotaka wao.
Maana tukawaambia waseme astaghfirullah, watasema astaghfirullah, lakini baadaye watarudi walipozoea. Sasa toba ikaja na mfumo wake tofauti. Toba yenyewe ndio hiyo Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza namna gani ilipokuwa sasa ile taasub, ule ugumu wao wa imani, mishipa yao imeshakomaa, haiwezi kuelewa tena. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka wakati pale Musa aliposema kuwaambia jamaa zake, ya qaumi, enyi watu nyie, innakum, hakika nyie, dhalamtum anfusakum, mmezidhulumu nafsi zenu kwa kutenda madhambi, madhambi yenyewe bitikhadhikumul ijla, kwa kule kumfanya ndama awe ndo Mwenyezi Mungu, ndama awe ndo kiabudiwa. Fatubu ila bariikum, basi tubieni kwa muumba wenu. Fatubu, basi tubieni, ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu ambaye ndo Mwenyezi Mungu. Huyu ndama mmemtengeneza sasa hivi hawezi kuwa Mungu yeye. Kwa hiyo tubieni kwa muumba wenu. Sasa hiyo toba, baada ya wao kuwa wagumu, hawasikii la kuambiwa, toba imebadilika. Toba yenyewe yajaje? Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, maana piganeni wenyewe kwa wenyewe. Toba ilikuja na mfumo wa peke yake, hamna mtu kushika tasbihi, hamna mtu kukaa msikitini wala nyumbani kwake kwa kutumia kauli. Mshakuwa nyie vigwagula, hamsikii. Basi wakaandaliwa mazingira. Mwenyezi Mungu akawaelekeza sehemu ya kwenda kupigana. Mwenyezi Mungu akateremsha giza, giza haswa, ikawa hawaonani. Kwa hiyo kila mmoja ashike panga lake, awe apiga tu, atakayemchinja sawa, mpaka muda wa vita utakaposema sasa basi, watakaobaki ndo toba yao na walokufa ndo toba yao. Sasa unakuja unapigana, mwisho giza likishaisha unajikuta umemchinja baba, umemchinja babu, umemchinja mtoto. Toba ilifikia huko. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akieleza mifumo wao hawataki kuelewa. Wakielezwa hivi na wao huja vingine. Sasa fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu. Toba yao faqtulu anfusakum, piganeni wenyewe kwa wenyewe, si vita vya kijiji hiki na kile, wao kama wao, wote walaabudu ndama. Kama mmekubali kuwa kuna Mungu basi sawa. Kwa hiyo waliokubali kuwa Mungu yupo basi waingie vitani, vita vianze. Kwa hiyo baada ya vita itakuwa toba ya Mwenyezi Mungu imepatikana. Kinyume na hivyo toba hakuna ya astaghfirullah wala nyingine yoyote. Faqtulu anfusakum, piganeni, maana liyaktula almubri'u minkumul mujrima, yule mwema ampige muovu. Lakini wampigaje kujua kwamba huyu mwema huyu muovu? Ni vita tu. Kwa hiyo mwenye imani atatoka, asiyekuwa na imani atabaki huko huko. Dhalikum, hilo kwenu nyie huko kupigana na kuuana, khairul lakum, ni bora kwenu nyie, inda bariikum, mbele ya muumba wenu. Dhalikum, hilo kwenu nyie, khairul lakum, ni bora kwenu nyie, inda bariikum, mbele ya muumba wenu, kwamba Mwenyezi Mungu kashaona mkichinjana basi ndo bora kuliko kufanyaje, kuliko kukaa ukasema astaghfirullah halafu ukawa mnafiki. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, Almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi, wa fi riwayatin ukhra wa huwa musirrun alayhi kamustahzi bi rabbi. Mtu ambaye akaa anaumbea kila saa astaghfirullah astaghfirullah, lakini dhambi anayomuomba Mungu msamaha anarudi pale pale. Huyu ni sawa sawa mcheza shere Mwenyezi Mungu, manake anamfanyia mzaha kwamba Mungu nisamehe, baadaye anarudi pale pale alipotoka. Kwa hiyo Mungu akaona hata hawa kila siku wakosea, na wakikosea kesho wanakuja na kosa kubwa zaidi ya lile walilomwambia Musa tuombee msamaha. Sasa toba ninayoiona hapa itakuwa sahihi kwenu, faqtulu anfusakum, ingieni kwenye vita, piganeni mpaka muuane. Dhalikum khairul lakum, tena hilo kwenu nyie ni bora sana kwenu, inda bariikum, mbele ya muumba wenu, kwa kitendo hicho mtakachokifanya. Fataba alaikum, na Mwenyezi Mungu atapokea toba kwenu nyie. Hiyo toba Mungu ataipokea, hiyo mlouana, Mungu ataipokea toba yenu. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa tawwabu, yeye ni mwingi wa kupokea toba za waja wake, arrahim, mwenye huruma. Hiyo hiyo ndo huruma yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu laiti angewaacha muendelee kufanya ukafiri wenu, muendelee kufanya madhambi, mngefikia wapi baada ya hapo? Mngefikia sehemu mbaya. Sasa Mungu angetafsiriwa vingine kwamba hana huruma. Sasa bora muuane, mpigane, basi inaweza ikawa ndo huruma ya Mungu hiyo, kwa sababu itakuwa ndo njia sahihi, njia salama ya kwenda mnakotaka kwenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huenda kutokana na nyie mnavyotaka. Nuwallihi ma tawalla, Mungu asema hivyo, mimi namuelekeza mja alikochagua kwenda. Umetaka kwenda huku ndo nitakokupeleka, wala hakuna tatizo. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa tawwabu, yeye ni mwingi wa kupokea toba, arrahim, mwenye huruma. Aendelea kutuambia Mwenyezi Mungu, bado kila utakapokuta idh, basi ni habari tunataka kusimuliwa kwamba hii, kumbuka na hili sio yale tu. Wa idh qultum, kumbukeni nyie Banu Israil wakati mliposema. Wa idh qultum, kumbukeni wakati mliposema, manake kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa wewe, lan nu'mina laka, Musa sisi hatuwezi kukuamini wewe, hata nara Allaha jahara, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi. Wenzetu tukiwatazama wanasema wana miungu yao, wamebebelea miungu yao. Huyu na Mungu wangu sanamu wa riziki, sijui wa watoto na kadha na kadha, anao nyumbani kwake kaeka kabatini. Sasa wewe kila siku Mungu yupo, Mungu yupo, lakini mbona hatumuoni? Hata kusikia tu kwamba leo niko hapa barazani hasemi. Sasa kwa mantiki hiyo Musa, hata leo tunaona tutavurugana. Lan katika masala ya fani za kinahau, ikija lan ni tofauti na lam. Ikija lan kwamba hakuna njia, hakuna njia tena, kwamba ndo hivyo hivyo tu tulivyoamua ndo itakavyokuwa. Lakini lam inawezekana, lan yaakula, hawezi kula, huyu sio wetu tena. Lakini lam yaakul, hawezi kula, pana matarajio aweza akaja kula. Kwa hiyo ziko tofauti. Kwa hiyo wao kutokana na misimamo yao wanavyojiamini, hawakumwambia Musa lam nu'min, wakaweka kabisa kitu kisichowezekana, lan nu'mina laka, hatuwezi kukuamini wewe Musa. Hebu atazameni hawa watu alikowatoa Musa, kawatoa tangu alikotoka mpaka hapo, amewavusha mpaka kwenye bahari.
Wamevuka, wameokoka na Firauni, washavuka hawa, washatoka kwenye madhila ya Firauni, lakini wamwambia Musa tena, lan nu'mina laka, hata vile ulivyokuwa watuona tunajifanya wewe ndo mtume na nini, tulikuwa twasema tu kwa sababu Firauni anatutesa. Kwa hiyo tupate sehemu ya maljaa, tupate sehemu ambayo tutaegemea. Wapi? Lan nu'mina laka, leo tukwambia wazi kwamba sisi hatuwezi kukuamini wewe, hata nara Allaha jahara, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi. Hapo tukishamuona, we ni mtume, hakuna wasiwasi. Kinyume na hivyo hatuwezi kukuamini. Akhadhatuhumus sa'iqa, ukawachukua nyie, ikawachukua nyie sauti. Fa akhadhatukumus sa'iqa, ikawachukua nyie sauti, ule ukelele tu. Akatumwa Jibrilu hawa kwa sababu hawasikii. Mwenyezi Mungu ana kelele nyingi sana, ana viumbe wengi sana wa kufanya kazi hiyo. Kwa Jibrilu kwa ukubwa wake akaambiwa, hawa watu naona hawanisikii tena, kwa kuwa washajiweka kwamba hatuwezi kukuamini mpaka tumuone huyo anayekuambia wewe ndo mtume wazi wazi. Sasa akatumwa Jibrilu, wewe nenda pale, ukifika wewe piga tu kelele. Ile kelele ya Jibrilu ni adhabu tosha, hata kabla ya kutumia kofi wala kibao. Ile kelele tu, basi. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, ikawachukua nyie kelele, ukelele mmoja tu. Wa antum tandhuruna, hali ya kuwa nyie mnatazama. Na ulipowachukua walidedi wote wote, Mwenyezi Mungu aliwasimamishia kwanza maisha yao. Halafu hii ni tukio la pili. Tukio la mwanzo tumerudi nyuma hapo, tumesoma juzi kwamba wamekwenda katika miqat wale wenye imani kwamba sisi ndo tuna imani ya sawa. Wamekwenda na Musa, lakini Mwenyezi Mungu aliwapotezea uhai, baadaye akawarudishia. Baada ya Musa kulalamika, unawaua hawa Mwenyezi Mungu, nitaenda kusemaje kwa wale watu? Thumma ba'athnahu, kisha tukawapa uhai wakaendelea kuishi. Sasa hapa tuambia tena, waliposema tunataka kumuona Mungu wazi wazi, sio tusikie, nara, tunataka tumuone jaharatan, wazi wazi, maana jahara, tumuone wazi wazi pasi na kizuizi. Fa akhadhatkumus sa'iqa, ukawachukua nyie ukelele mmoja. Wa antum tandhuruna, hali ya kuwa wakati mnalewa nyie mnatazama watu wengine, wale ambao walikuwa wamesema maneno hayo. Maana hapa kulikuwa na makundi mawili, si wote walisema kwamba mpaka tumuone Mungu. Kuna kundi ambalo ittakhadhul ijla, wao walitengeneza yule ndama na ndama wakawa na mwabudu, lakini kuna ambao bado alikuwa hawajaingia pale, ikawa wana sita sita imani zao, mutaraddidina baina dhalika. Kwa hiyo wengine wakati wenzao wanaangamizwa, wanatazama, wanaona namna wanavyohangaika. Wa antum tandhuruna, hali ya kuwa nyie mnatazama watu wengine. Thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua nyie, maanake ahyainakum, tukawapa uhai tena. Wamepitia vipindi vigumu sana. Wewe mpaka ujione kwamba hauko duniani, uko kwingine, ukipewa uhai wa wambishi zaidi ya mwanzo. We mtu gani? Kwa hiyo wao walifikia hatua hiyo. Thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua tukawapa uhai tena. Min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu. La'allakum tashkurun, ili pengine mkashukuru. Unaona Mungu anavyokwenda kwamba tumewafanya hivi tukawarudisha ili tusikie mwasemaje baada ya hapo. Lakini wapi walipotoka yale yale.
Wakaanza madai mengine. Oh, unajua Musa, Mungu mwanzo alikataa kuonekana, kwa sasa hivi ngoja imani zetu kama vile hazijakubali, ngoja tuende kuangalia angalia kama akili zetu zitakubali. Na hawakukubali, wakawa wanabadilisha tu kila siku, wakaleta mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia Banu Israil mifumo yao ya maisha na namna gani Musa alivyokuwa anapata nao tabu hawa watu. Atuambia hizo neema zote ndo zile za juu alizotuambia kwamba udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Hayo yote mnayotafsiriwa maana yake rudi kule kule kwenye aya ya mwanzo, kumbukeni neema zangu. Neema zake Mwenyezi Mungu ndo hizo. Wewe ukatolewa hai ukarudishwa tena, ni neema hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia tena, wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Wadhallalna alaykumul ghamama, tukashusha kivuli juu yenu nyie. Wadhallalna, tukashusha kivuli, alaikum, juu yenu nyie Banu Israil, alghamama, kivuli chenyewe ni kiwingu, jua lililokuwa linawapiga pale. Wamekaa pale kwa muda wa siku 40 baada ya kuvuka bahari. Wamevuka bahari, wamekaa siku 40 sehemu, hakuna maji, hakuna vyakula, hakuna miti ambayo inaweza ikawastiri na jua. Mwenyezi Mungu akaona, hawa ni waja wangu, ngoja niwashushie kivuli. Je, nitaotesha mti sasa hivi? Hili litakuwa ni khaliqul ada, ni jambo ambalo nalo linaweza likaleta mjadala kwao. Nani katuletea miti? Maana ndo hali yao Banu Israili, kila wanachokiona huoji. Musa hiki kakileta nani? Na kama kakileta amekubaliana na nani? Yani wao hufika hatua huanza kumhoji Musa, aliyemwambia huyo bwana alete hiki nani? Hatujafikia kwenye shida hiyo. Kwa hiyo wadhallalna, tukashusha kivuli, alaikum, juu yenu nyie, alghamama, kivuli chenyewe ni wingu. Lile wingu likasogea likawa linawafunika wasichomwe na jua. Kwa hiyo aina masaru sarat, wakitembea na kivuli cha lile wingu nacho kinawatembelea, inakuwa wanaenda nacho wasiguswe na jua. Ni neema nayo, na pia walishindwa kuishukuru. Wa anzalna, na tukateremsha, alaikum, juu yenu nyie, salwa. Manna na salwa ni vyakula, ni vyakula special kwa ajili ya watu watakaoingia peponi. Lakini kutokana na wao walipofikia, kama tulivyoeleza kwamba si sehemu ya maji, chakula wala kivuli, hakuna sehemu ya kulala. Kwa Mungu akawaletea kwanza stara wasichomwe na jua, halafu akawaletea vyakula. Ikawa ona jidege tu linakuja, yule ndege anatua hapo katika mti. Ndege sio videge, ndege mkubwa, akifika hapo hawezi kuruka tena, yeye anamshika achoma, kamaliza kazi ala. Vyakula vikawa vinateremka tu kutoka huko vinakotoka, ili wao wale wasihangaike, kwa sababu wameshateseka sana huko kwa Firauni. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukateremsha juu yenu nyie manna na salwa, vyakula. Kulu, tukawaambia kuleni, min tayyibati ma razaqnakum, kutokana na vyakula vizuri ama vitu vizuri ambavyo tumewaruzuku. Tayari ni vitu ambavyo havikustahili kula nyie. Hivi vitu vinaliwa na watu ambao washafika peponi, lakini tunawapa nyie hapa hapa. Huenda tu lengo lake nini Mungu? Pengine mkajua nani anayehitaji haya, ni Mwenyezi Mungu. Afanyiwe jambo gani?
Afanyiwe kadha kadha kwa wakati gani, na mumfuate nani? Mna Musa kiongozi hapa, mfuateni Musa. Lakini wama dhalamuna, Mwenyezi Mungu anasema wala sisi hatukuwa dhulumu wao, baada ya kuwa tumeshakata riziki zao. Wao wameng'ang'ana kwamba utazikuta hizo aya ziko hapo chini, kufika hatua kumwambia Musa kwamba lakini hivi vyakula vyaja kila siku vinakuja vinakuja tunakula, ila Musa, kwa nini vinakuja vitu ambavyo kweli ni chakula, lakini hatujui nani kalima, nani amevuna mbegu, kapandia ardhi gani, vimekuja vimepikwa, nani kapika? Kwa hiyo hatuwezi kula vyakula ambavyo hatujui hata mpishi wake. Yaani bado wanataka kama ni Mwenyezi Mungu anavileta basi aorodheshe kila kitu. Vikija vyakula vije na karatasi yenye maelezo kwamba hiki nilipanda sehemu fulani nikavuna baada ya miezi kadhaa, na niliyepika ni mimi au malaika. Wao wanataka kila kitu kije na details, kisija kitu tu kinakuja vu kinashuka. Wakafika hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakata yale zile neema ambazo alikuwa anawapa. Wama dhalamuna, Mwenyezi Mungu asema sisi hatukuwa dhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe walikuwa wakijidhulumu wao wenyewe. Kwani? Kwa sababu kila wanavyopetiwa petiwa bado wao hawawi waelewa, wanaona njia ya wao kuwa wazuri ni kubishana na Mungu. Na hii ndiyo asili ya mwanadamu yeyote ambaye anajiona yeye kashafika sehemu alipokuwa anapataka, kujiona hata hapa nikisikiza tu miongozo ya Mungu sitofanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo maisha huwa ni bora kuliko Mungu alichokizungumza. Ndo yule dada mshairi mmoja mdada alikuwa sema, laita dahr wal hayatu mariratun walaita katardha wal anamu ghidhabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwiddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Kwamba mimi Mwenyezi Mungu natafuta mapenzi yako wewe tu, mapenzi ya waja sina kazi nayo. Nikithibitishiwa kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda, furaha ni kwangu. Hawa ni waja, kwa sababu ninachoitakidi mimi kila kilichopo juu ya ardhi hukumu yake ni mchanga, na mchanga una hukumu yake. Kwa hiyo wao kwa kukosa kuelewa wao ni nani, wameletwa hapa kufanya nini na wanatakiwa kufanya kitu gani, wakashindwa kulielewa hilo. Mwenyezi Mungu akafanya yake, anaona yanamstahili. Wama dhalamuna, hatukuwa dhulumu sisi hawa Banu Israil, walakin kanu, lakini walikuwa hawa Banu Israil anfusahum yadhlimun, walikuwa wakijidhulumu wao wenyewe. Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia, bado aendelea kuziorodhesha neema zake kwa Banu Israili. Wa idh qulna, wakati sisi tuliposema kuwaambia hawa hawa Banu Israili, udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika kile kijiji pale. Na kwa wakati ule tulisema juzi kwamba kwa njia waliopitia walipovuka walikuja kutokea sehemu ya juu ya Baitul Maqdis, kwa maana ya Palestina. Kwa hiyo wao kwa sehemu walikokuwa wapo walikuwa ni eneo la juu, Palestina wanaiangalia kwa chini, ambayo ndo kuna Baitul Maqdis. Sasa kwa sababu pale wameshakaa ndani ya siku 40, Wanakaa pale hawana salamu aleikum wala walaikum salamu, hakuna watu. Kwa hiyo Mungu akaona mkachanganyikane na watu. Watu hawa wanaenda kuchanganyikana nao lugha tofauti. Hawa ni Wapalestina, hawa nao ni Banu Israili, wanaongea Kimisri. Sasa Mwenyezi Mungu anawatakia amani, washayafanya walioyafanya, lakini hata Mungu bado anawatakia amani zaidi, wakachanganyikane na watu ili huenda wakawa na akili. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idh qulna, kumbukeni wakati tuliposema, udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika kijiji hiki, maana ilikuwa kiko karibu sana. Fakulu minha, mkishafika kuleni katika kile kijiji, kuna vyakula, kuna watu kule watawakirimu. Haithu shi'tum, kuleni kwa kiwango mtakachotaka nyie, na popote mtakapotaka kula kuleni, kwa sababu ni ardhi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameibariki, na kuibariki kwenyewe kulikuwa kuna mimea, kuna matunda mengi ya kula, na wakazi wa pale hawakuwa wengi na hawakuwa wakorofi wa kunyima wenzao vyakula. Kwa hiyo wao, mtu yeyote huona huyu ni mgeni, basi humpokea kwa ukarimu wa aina yake, si wengi. Kwa Mwenyezi Mungu kashatazama hawa pale panawafaa, ingieni pale, hata kama hamjalima wale hawana shida, ingieni katika kile kijiji. Tena fakulu minha, kuleni katika kile kijiji, haithu shi'tum, popote chochote mtakacho kikuta kuleni. Tena raghadan, kwa nafasi, wala msijifunge funge kwamba nikila hiki itakuwaje. Kuleni tu kwa nafasi. Wadkhulul baba, tena ingieni katika mlango, kwa maana ya geti la kijiji kile. Mwanzo kulikuwa kuna suar, kwa maana ya mipaka inayojengwa kwa kuta. Nchi za zama zile au vijiji, baina ya kijiji na kijiji kulikuwa watu wanajenga uzio, kwamba hapa ndiyo mpaka wetu, sio mpaka wa sasa kuweka beacon. Beacon yenyewe ikabaki msituni, watu wakawa pita zao. Kwa hiyo mwanzo kulikuwa kuna ukuta au alama ambayo inaonekana kuwa hapa kuna alama ya kuwa hapa ni kwa watu. Sasa wao wakaambiwa, mkishafika pale katika kile kijiji mipaka yao, wadukhulul baba, msivunje, ingieni katika milango iliyowekwa, kuna mageti yao. Tena mkishaingia sujadan, ingieni kwa unyenyekevu, kwa sababu mnaingia kwa watu, msiingie kwa vurugu. Pale ni kwao, huwezi kuwapangia wewe kwa sababu labda ni mrefu au mnene sana, ukafika ukaanza kusema mimi naingia ninapopataka popote, utapigwa. Wadkhulul baba, ingieni katika mageti ya mji ule, sujadan, mkiwa wanyenyekevu. Waqulu, tena semeni wakati mnatembea kutoka hapa kwenda kule, hitta, semeni Mwenyezi Mungu tusamehe. Hitta bimaana ay antahutta anna khatayana, utusamehe madhambi yetu Mwenyezi Mungu, yafute. Waqulu, semeni nyie Banu Israil, hitta, semeni Mungu tusamehe. Naghfir lakum khatayakum, mkisema hivyo na siye tutawasamehe madhambi yenu. Wasanazidul muhsinin, na tutawaongezea malipo wale wema. Mwenyezi Mungu awaelekeze. Toba ile ya mwanzo iacheni.
Sasa toba ya hapa muwe mnaimba hitwa hitwa hitwa, kwa maana tusamehe tusamehe tusamehe. Tumeyafanya mengi tunakotoka. Sasa waelekezwa na Mungu jinsi ya kuishi. Tokeni huku muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, iwe ndo msaada wa kule mnakokwenda. Watazame walivyofanya. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu miongoni mwao, sio wote. Wakabadilisha wale ambao wamedhulumu qaulan, wakabadilisha kauli waloambiwa hitwa ghaira alladhi qila lahum, wakasema kauli ambayo hawajaelekezwa hiyo. Wameambiwa na Mwenyezi Mungu semeni hitwa, tusamehe. Walichokifanya wakaweka nuni kwenye hiyo hitwa, wakasema hintatun min sha'ir, wakasema hintwa min sha'ir. Wao wanaambiwa hitwa, tusamehe, wao kwa dharau wakawa wanaimba punje ya ngano, punje ya ngano, punje ya ngano. Tena kwa dharau wanajipiga makalio yao kwamba hata aliyetuambia hana maana yoyote. Kiburi. Hii habari ya Banu Israili kila utakavyoisoma wewe ndo unajitoa thamani ya kwamba mimi sio mbishi. Wabishi ni wao. Hitwa, semeni tusamehe madhambi yetu. Naghfir lakum khatayakum, tutawasamehe madhambi yenu. Wasanazidul muhsinin, na tutawaongezea wale wote watakaotenda wema. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu nafsi zao, qaulan, wakabadilisha kauli waloambiwa, ghaira alladhi qila lahum, wakaleta kauli ambayo hawajaelekezwa kusema hiyo. Faqalu habba min sha'ir, na wengine huandika katika sherehe wakasema hintwa min sha'ir, kwamba wewe watuambia hitwa tusamehe, si twazungumzia ngano, mbegu ya ngano. Kwa hiyo hiyo ndio istighfari, tusame. Wao wanapita kuimba ngano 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 kwa dharau zao. Fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale ambao wamedhulumu, wale ambao walikuwa wanaimba tofauti na walivyoelekezwa. Fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale ambao wamedhulumu, rijzan, adhabu. Rijzan, tukateremsha adhabu. Na adhabu iliyoteremshwa hapa iliteremshwa maradhi ya tauni. Maradhi ya tauni ni maradhi ambayo yaambukiza. Kwa hiyo kapewa mmoja, ukipumua tu umempa mwenzako. Maradhi ya tauni ni mabaya sana hata kuliko korona. Maana maradhi ya tauni huku korona tuambiwa mita moja haiambukizi, tauni yaambukiza zaidi ya hapo. Na watu wenye research zao wasema maradhi ya tauni huambukiza kwa kupitia pumzi za panya, hawa walokuja sasa. Lakini kule ilishuka tu moja kwa moja, maradhi ya tauni ndo adhabu yao. Na kwa wakati ule unatibia nini? Kwa ikawa wanahangaika nayo. Rijza, tukateremsha adhabu minas samai, kutoka mbinguni moja kwa moja, bima kanu yafsukun, kwa kiwango kile kile walichokuwa wanafanya ufasiki. Mwenyezi Mungu haleti adhabu ambayo haiendani na dhambi yako. Jazaan wifaqa, Mwenyezi Mungu analeta malipo kulingana na ulichokitenda. Wewe umeswali tu wataka Mungu akulipe, ukafika kule, Mwenyezi Mungu, mbona swaumu hujaniandikia? Ulifunga?
Na hija hapa sijaiona kwenye daftari yangu, ulikwenda hujaenda. Sasa iweje utake kuandikiwa ambacho hujakifanya? Kwa hiyo na yeye Mwenyezi Mungu hawa watu kutokana na taasubati zao alichokifanya, fa anzalna ala alladhina dhalamu rijzan, tukateremsha kwa wale ambao wamedhulumu nafsi zao adhabu minas samai, kutoka mbinguni, bima, kwa kiwango kile kile, kanu yafsukun, ambacho wao walikuwa wanafanyia madhambi, ndio ufasiki, walivyokuwa wanatoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu, basi na sisi tuliwapelekea kama ilivyo. Wa idh istasqa Musa, kumbuka vile vile, taja Muhammad, waambie watu, idh istasqa Musa liqaumihi, wakati Musa alipoomba kinywaji kwa ajili ya kaumu wake, alipoomba kinywaji kwa ajili ya watu wake, waqad atashu fitihi, kwa maana pale walikuwa wana kiu katika udhalili waliokuwa wanaishi nao. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, simulia, kumbuka, wakumbushe watu wakati Musa alipoomba kinywaji kwa ajili ya jamaa zake. Sehemu alipokaa tumesema kuwa hakuna kisima, hakuna mto, ni sehemu ambayo wanategemea rehema za Mungu tu. Sasa Musa, baada ya wao kumwambia Musa sasa tunataka maji, walikuwa wanamfanya Musa kama mtoto. Musa, wamwambie Mungu wako tunataka chakula hapa, si tushachoka. Mungu hushusha manna na salwa wale. Wakikaa kidogo, Mwenyezi Mungu mwambie Musa, mwambie Mungu tunataka kulala. Lakini tukiangalia hapa majani haya hata hatuwezi kulalia. Mungu hufanya walotaka. Wakikaa kidogo, Mungu tunataka kadha kadha, humwambia Musa. Ina maana ya kwamba wao wa namna jeuri zao zilikowapeleka hawawezi kusema ya Rabbi, imani zao hazijaenda huko. Wamwambia Musa tena, mwambie Mola wako, sio mwambie Mungu, mwambie Mola wako, maana ni wako wewe Musa. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, sisi litukuamini takiwa tumuone Mungu kwanza. Kwa hiyo hapa tunakuagiza mwambie Mungu wako afanye. Kwa hiyo Musa, wa idh istasqa Musa liqaumihi, wakati alipoomba kinywaji Musa kuwaombea jamaa zake, faqulna, sisi tukasema kumwambia Musa, hapo hakuna kisima, hakuna chemchemu, hakuna chochote. Idrib bi'asaka alhajar, piga kutumia fimbo yako hilo jiwe hapo naloliona. Pembeni kulikuwa kuna jiwe ambalo katika baadhi ya riwayati yasema lilikuwa analo yeye mara nyingi Musa ndo anafanya kama mto maeneo ya pale walipokuwa wanakaa. Kwa hiyo Mungu akamwelekeza Musa, piga hilo hilo jiwe. Ni kajiwe tu, sio jiwe la kwamba leza likafika ukubwa wa msikiti, kajiwe. Na jiwe lenyewe lilikuwa limetengenezwa, jiwe lile nalo lilikuwa ni murabba, lilikuwa limechongwa miraba minne hivi kama kaji ubao. Sasa Musa ambiwa piga hapo. Fakulna, tukasema idrib bi'asaka alhajar, piga kutumia fimbo hiyo hiyo uliokamata, lipige hilo jiwe. Akapiga Musa kwa sababu ni amri ya Mungu. Famfajarat minhu, ikamiminika, zikachimbuka. Famfajarat, zikachimbuka, minhu, kutoka katika jiwe hilo, ithnata ashrata aina, chemchem 12. Kajiwe kale, piga katika jiwe. Musa alivyopiga, famfajarat minhu ithnata ashrata aina, Ikamiminika kutoka katika jiwe hilo chemchem 12 kama bomba, maji yatoka katika jiwe, hayajulikani chanzo chake kiko wapi, ni kijiwe. Qad alima kullu unasin mashrabahu, wakatambua watu wote, kila kundi kati yao, mashrabahum, sehemu yao wanapostahili kuchota maji yale.